Hapa. Nani? Ehe, ehe. Ya, wapi? Lini? He, saa ngapi? Ha, nakuja, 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 nakuja.
Amefanyaje?
Heka Heka Unlimited.
6 dakika 33, time ya heka heka ya leo ndio hii hapa. Leo hii ikiwa ni Mei 3, siku ya Jumatano.
Ndiyo. Basi sawa, lakini sisi tunaenda Mtwara sasa hivi kwenye heka heka ya leo ambapo bwana yani kuna mambo ambapo Yani Mtwara bwana, yani watu wamelala, unajua ile watu mmelala alfajiri ile asubuhi asubuhi.
Mtwara kulikoni?
Ndio yale mambo tulikuwa tunazungumza kwamba ugomvi wa mke na mume unaanzaga usiku sana au karibia na asubuhi. Kwa hiyo watu wanasikia makelele kwamba mwanamke anaomba msaada, jamani ananiua. Mke na mume wako ndani, ananiua, ananiua. Kwa hiyo ile majirani kushtuka, hii kelele zinatokea wapi, kufuatilia, wakaona kwamba ni kwa jirani yao ndio ambako kelele zinatokea. Kwa mpaka majirani wanafika pale, yaani ilibidi wavunje mlango kwa sababu walikuwa wamefunga, si wamelala usiku. Lakini mwanamke ndo alikuwa analalamika. Tumsikilize jirani mmoja huyu ambaye amefanya mazungumzo na mwakilishi wetu kutoka kule pande za Mtwara. Anasimulia jinsi hali ilivyokuwa, na yeye ni kati ya watu ambao walikimbilia pale kwenye zile kelele za mtu kuomba msaada.
Kwanza kwa jina naitwa Mustafa Habibu, ni mkazi wa hapa hapa Magomeni shuleni. Yaani tukio lilipotokea siwezi kuthibitisha moja kwa moja kwamba kimetokea nini. Kulitoka na mama mmoja ambaye ni jirani yangu nyumba ya mtaa wangu hapo, akaja kunieleza kwamba kaka, naomba utokee nje kidogo, kuna matatizo nyumbani kwangu. Nilipofungua mlango nikamuuliza tatizo ni nini, akasema nyumbani kule kuna wapangaji wenzangu wamegombana. Kwa hiyo mmoja huyo anavyolalamika anahisi kama anapoteza nguvu, kwamba amejeruhiwa sana. Sasa mimi basi nikatumia kusema kwamba nenda basi sisi kwenda huko, nikamuuliza kabla hapo, nikamuuliza vipi mlango wao umefungwa? Akasema ndio umefungwa. Ndio kwamba basi haiwezi kwenda tukafungua hivi hivi, nenda kwanza kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa ili tuje tupate uamuzi wa kufuatana, yeye sije tukaonekana kwamba tumevamia chumba cha mtu. Baada ya hapo alipofika alienda, aliporudi na huyo mwenyekiti, tulikwenda kule, ni kweli tukakuta baadhi ya majirani wamejaa pale nje. Sisi tumefika tukaingia ndani, tukamkuta jamaa mmoja ambaye ni mhusika wa ndani huko ambaye ni mpangaji mwenzie huyo au majeruhi hao. Baada ya hapo tukauliza nini kimetokea? Akasema mnavyoona ndio hivi, ugomvi ulikuwa wa wao, ndio ilikuwa kwa majira saa 11 asubuhi. Sasa kilichotokea hapo, tunasikia sauti ya dada na kelele, jamani nakufa nakufa, gongeni mlango, nakufa. Basi hapo yeye alivyotumia kuvunja mlango kuingia pale, alivyoona anamkuta jamaa huyo mmoja, yeye ndo amekaa kwenye kochi ndo ameshika kisu. Yule dada amelala chini, damu zimejaa na gumia, analalamika. Sisi kweli tulipoenda kumwangalia tumekuta maumivu yake, tumemwona majeruhi yake, yani ni makali sana, makubwa sana. Amekatakata kisu mikononi, mabegani, huku katika mapaja mapaja humu. Tulipoingia ndani chumbani zaidi, tukamwona yule mume ndo amelala kwenye kochi, kwa hatukujua naye pia maeneo ya kifua ana asili ya damu sana, hata lile zana lake alilolivaa lina damu.
Kwa yule mwanamume anaonekana wakati anagombana na huyo mwanamke wake baada ya kumkata visu, na yeye mwenyewe alijichoma kisu. Na watu wanahisi huenda alijua kwamba yule mwanamke amekufa kutokana na hali ambayo alikuwa nayo yule mwanamke. Kwa maana na yeye akaamua kujichoma kisu ili kama vile kujimaliza. Lakini kumbe yule mwanamke alikuwa hajafa.
Mimi naitwa Aziz Mohamed, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Magomeni shuleni.
Mwenye
Hili tukio ni la wanandoa wawili, hatujui wametofautiana nini, kwa sababu hiyo nyumba wanaoishi kuna wapangaji hawajasikia ugomvi toka wame hapo, ila jana sasa alfajiri ndio akasikia kelele chumbani kwao, mke anapiga kelele, jamani fungueni mlango, napigwa huku, ananiua, jamani fungueni mlango. Wale majirani wakasikia kama kelele, wakisogea ndo nasikia hivi. Jirani mmoja wa kike baada ya kucheza akakimbia kuja kwangu mimi, kuja kwangu mimi mwenyekiti, kuja kutoa taarifa. Na wakati huo huyo jirani wa kiume akavunja mlango, akapiga teke mlango, mlango ukafunguka, kuingia ndani akamkuta mume amesimama mlangoni anaangalia naye anataka kuingia, na wakati ameshika visu viwili. Kwa kaka hakuwa mwoga, akampiga mikono, visu vile vinadondoka chini. Sawa, nikaanza kumuuliza, bwana vipi? Mbona unataka kuua? Akatikisa kisu, ndo akageuka akaenda kulala kwenye sofa. Na wakati huo mke wake ndio yuko chini ametapakaa damu mwili mzima. Sasa yule Mke baada ya kuona mume yule sasa ametoka amelala kwenye sofa, ndo akajivuta kutoka chumbani kuja kwenye corridor huku, ndo akawa pale kwenye corridor. Na mimi ndo nafika. Sasa nikiangalia kweli hali nilizozikuta sikuwahi kuhodi wala nini, hali zao zilikuwa mbaya. Nilichofanya nikatoka nje, piga simu polisi, polisi kweli niliwapata, nikawaelekeza sasa sisi hatuna msaada wa gari sasa hivi, gari kuna Lendele, sasa tu njia nyingine. Yaani kuna jirani mmoja anaitwa Mziradi, yeye ana gari na yeye aliwepo hapo hapo, na yeye hali zao aliziona kwa muda huo huo. Baada ya kumwelekeza mimi, na yeye akatumia ungwana, kaleta gari tukawabeba wale na majirani wengine, yani mzobe mzobe kabisa. Huyu mume alikuwa ameshapoteza fahamu, kwa sababu huyu mume alishajichoma kisu sehemu ya moyo, akapoteza fahamu.
Lakini mimi kuna habari nilizipata kwamba ugomvi ulitokana na message, yani mume alivyoshika simu ya mke wake akaona kuna message ya mapenzi, kwa hiyo ndo akaanza kumpiga na visu akamjeruhi. Kwa hiyo alipoona mke ameanguka chini, na yeye baada ya kuona labda kama vile amekufa alivyojichoma kisu, lakini mwanamume amefariki, unajua.
Hivi mwanamume amefariki?
Mwanamume amekufa. Mwanamume amekufa na mwanamke hali ni mbaya. Kwa hiyo yule mwakilishi wetu ambaye yuko kule Bakari Chijumba alikuwa anafuatilia polisi, alikuwa anafuatilia kutakata kuzungumza kidogo na yule dada kujua sababu ni nini, japo zinasema kwamba ni message lakini wenyewe hawajazungumza. Mwanamume ndio hivyo tayari ameshapoteza maisha, lakini bado yuko yani anavizia vizia maeneo ya hospitali ajue kama yule dada atapata nafuu, na vile vile anafuatilia kwa kamanda wa polisi labda atapata chochote.
Kiukweli kitu kikubwa ambacho kinazungumza Mtwara kuhusiana na issue ni kwamba ni tukio ambalo limetokea kweli, lakini mpaka sasa hivi tunajaribu kufuatilia, lakini inaonekana bado majibu halisi watu hatuko nayo, kwa sababu wapangaji walisikia tu sauti ya mtu kama analalamika kwa ndani, na mmoja wa mpangaji akajitolea ama akajitokeza na kuamua kuvunja mlango, akawakuta kwa ndani mwanaume akiwa ameshikilia visu viwili amesimama hivi, na tayari mke wake ameshamchoma kisu. Kwa hiyo baadaye inaonekana mwanamke hali yake ilikuwa mbaya kabisa, na akawa amejisogeza kidogo, akainuka, akawa amejilaza kwenye kochi, na mwanaume naye alikuwa amesimama. Na tukio inaonyesha kwamba mwanaume alimchoma kisu mwanamke na akadhani ama akahisi kwamba tayari kashamuua pengine, na yeye akaamua kujipiga kisu ili wote waweze kupoteza maisha. Yaani baada ya hapo akakimbizwa hospitali. Kwa bahati mbaya kama sio nzuri, mwanaume akaonekana hali imezidi kwa mbaya na akafariki. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa mtaa amefariki dunia, lakini mama mpaka sasa anazungumza bado hali yake sio nzuri, yuko hospitali na hata muda wa kuzungumza anashindwa. Sasa bado kuna sitofahamu, na nilikuwa najaribu kuzungumza jana majirani kujua kwamba hawa watu wameshawahi kuwa na ugomvi pengine, ama wakati wa purukushani hizo kulikuwa na chochote ambacho walikuwa wanakizungumza kinachohusu chanzo cha ugomvi wao, lakini bado mpaka sasa hatuna majibu bado hasa. Kwa hiyo kunakuwa na zile labda labda kwamba pengine watu wanaamini kabisa ukishaona matukio kama haya, mwanaume kumchoma kisu mwanamke au mwanamke kumuua mwanaume, mara nyingi inakuwa ugomvi wa kimapenzi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinazungumzwa kwamba pengine alikuta message za mapenzi na nini, lakini story zaidi chanzo hasa bado hakipo, na tunatarajia yule mwanamke kama atapata tu aweni kidogo atatupa nafasi, atatupa chanzo kabisa na mkasa kilikuwaje mpaka katika hatua hiyo ya kuchomwa kisu. Mwenye nyumba anasema alianza kuingia mwanamke akawa anaishi pale, baada ya muda fulani mwanaume naye akaingia pale akaanza kuishi wote pamoja, lakini hakukuwa na kwamba kulikuwa na wanagombana gombana, labda kuna kitu walikuwa wanagombea au siku zote inaonekana ni chanzo bado. Bado kamanda wa polisi naye tulikuwa jaribu kuwasiliana naye jana, anasema bado pengine leo au kesho atatoa ufafanuzi. Yeye nadhani atatuambia vizuri kwa simu zile, kama kuna message zilikutwa na zote, yeye ndo atakuwa anatupa majibu zaidi. Kwa hiyo kamanda wa polisi na mama mwenyewe akipata wewe ni mbona endelee kufuatilia muda wote ule na kuwa anashinda na maeneo ya hospitali. Mama akipata uwezo wa kuzungumza kidogo, tuzungumze naye tujue hasa tatizo ni nini.
Ndio.
Tunaendelea kusikilizia kutoka Mtwara tupate taarifa kutoka kwa kamanda wa polisi, na kama dada huyo Mwenyezi Mungu atamjalia ataweza kupata nafuu, pia ataweza kuelezea asubuhi asubuhi walikuwa wanagombania nini alfajiri hiyo mapema kitu gani, japo watu wanahisi ni mapenzi, lakini inawezekana pia ikawa sio hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo kama Mwenyezi Mungu atamjalia ataweza kuzungumza, basi tutaweza kuyajua zaidi, sababu simu zao pia zipo kwa polisi pia, labda kwenye wanaweza wakaona chochote na wanaweza wakazungumza chochote.
Unaweza kaona message na nini ambazo watu walianza kutumiana wenyewe kabla hata ugomvi haujawa mkubwa.
Aha.
Mume ashazikwa.
Bado tukio limetokea jana alfajiri ya jana yani. Kwa hiyo bado hajazikwa, ila mgonjwa hali yake bado pia sio nzuri huyo dada. Kwa hiyo ndio hivyo, ndio ule ugomvi wa mke na mume usiku usiku ndo haya alfajiri.
Tulijadili hapa ndo hayo hayo mambo ya usiku, mambo ya alfajiri, ugomvi mara nyingi.
Kabisa, maana ingekuwa mapema labda dada angekimbia. Angeweza kuchoropoka akakimbia ndani.
Na hiyo alfajiri hawajasema ya saa ngapi?
Saa 11 alfajiri, yani alfajiri kabisa, swala swala. Na ndio maana mlango ulikuwa umefungwa, yani ilibidi watu wavunje.
Jamani.
Pengine wangewahi yule dada asingeumia kiasi kile, au labda baba naye asingejijeruhi akajiua kama hivyo.
Labda msikize mjumbe ana maoni gani?
Tusubirie tu ripoti, kwa sababu mpaka dakika pagumu hapo, unajua kujua nini kilitokea. Tunabaki kuhisi tu, lakini kweli swala la mapenzi inaweza kama limechukua hatua nafasi kubwa kwenye kufikirika, kwa sababu ugomvi wa alfajiri mnagombania nini? Unaona bwana, lazima itakuwa labda
Kwa mara nyingi ugomvi wa alfajiri unakuwa ugomvi wa mapenzi.
Sasa itakuwa nini, umemkanyaga mwenzako kitandani au?
Jamani, alfajiri au labda walikuwa macho, huwezi jua, pengine hao watu
Inawezekana ikawa ni mvutano wa usiku kucha. Umeshanifahamu ndio kilichotokea. Kwa hiyo ni yani kwa sababu mnavutania nini usiku?
Nice.
Sio usiku hawajalala, hao hawajalala.
Hajalala kwa sababu ndo maana watu wamegombana muda mrefu.
Wamejibishana mpaka ifika stage akawafika pabaya.
Sasa ukatili umefika mida hiyo ya saa 11 sasa.
Ndio hapo sasa baada ya kuvutana kwa muda mrefu.
Ndio maana siku za wapenzi nikawashauri, jamani, wapenzi wawe na nyama ya ulimi.
Nini? Ndio nini? Sasa mmemaliza sasa nyama ya ulimi.
Nyama ya ulimi, maneno mazuri, yani kauli nzuri.
Anajua sana. Si shule hiyo, wewe hujasoma semestari hizo.
Ndio nasema watu wengine walikuwa hawajui yani usipeleke tu mkubwa, huo unatupeleka kidogo
Mafumbo sijui na hau.
Unaona mkubwa.
afu na wakati unatupumzisha. Hata unasikia anafanya hivyo.
Sasa kama wakiwa hivyo Musa, hayo utakuta wakutane nayo. Yaani wapenzi wakiwa hivyo, limetokea jambo tukae kitako tuyazungumze, tuyajenge, tuyamalize.
Tuyazungumze tuyamalize.
Hamwezi mkafikia kwenye kisu wala kutoa na hizo jarabi za moyo.
Shukuru sana kwa kuwa nasi katika heka heka ya leo, ikiwa ni tarehe 3 leo hii mwezi wa 5.
Ndio maana yake
Basi kitakachofuata tutafahamishwa vile vile kutoka Mtwara.
sana. Tajua tu.
Mimi nimemaliza.
Sawa.
Au kuna lolote umebakisha?
Ndio tushamaliza tena leo tena kwa siku ya leo. Kikubwa tu jamani, wenye magrupu ya WhatsApp yawe na faida basi. Sasa hivi yani ifike kipindi magrupu yetu tu tunayatumia kwa faida kupitia Access Bank.
Sio kutumia tu maneno ovyo ovyo, kutumia na picha ambazo hazina msingi yote.
Au sio?
Ndio.
Wewe umeshtuka sana.
Wewe na grupu lake la WhatsApp ndio kashtuka. Unajua hata lile pia mnaweza mkafanya mambo mazuri.
Mnaweza, unajua kwa sababu gani?
Pata tabu. Huyu yupo ile kupendo lile. Huyu yupo.
Ah.
Kenneth Naomi.
Sawa bwana. Bongo bahati mbaya.
Ana baya.
Ushawahi kuisikia hiyo kazi ya kutoka kwake Young Dee jana wakati na kazi? Nilisikia wakati wanajadili huu wimbo. Huu wimbo bwana Young Dee kaimba unaitwa Bongo Bahati. Sasa yani Bongo bahati mbaya, yani uko bahati mbaya hapa.
Maanisha
Hatari.
Sasa Kibonde akamwambia, Kibonde akanamwambia, akanafafanua akasema, nani kasema Bongo bahati mbaya? Akaanza kutoa vivutio vya utalii tulivyokuwa navyo hapa.
We.
Akaanza kueleza mambo mengi tuliyokuwa nayo hapa.
Sote hilo mimi mwenyewe bongo sasa.
Akasema huyu kweli mzima huyu, anasema Bongo bahati mbaya.
Mimi hapa nimeletwa purposely, yani hapa nilipo na sitoki kwenda popote hapa.
Nika umenielewa?
Mtakagua vyeti, mtakagua